Karibuni kwenye mkutano wa kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali ambao utakutanisha ASAS Djibouti Telecom dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa Azam Complex Chamazi saa 11 za jioni. Na mbele yenu hapa tupo na kocha mkuu wa timu ya Djibouti Telecom, lakini pia vile vile akiwa ameambatana na mmoja wa wachezaji wa timu hiyo ambaye ni captain wa kikosi hicho cha Djibouti Telecom. Coach, karibu. Kesho unaelekea kwenye mchezo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans, na nyinyi mkiwa ni wenyeji. Pengine maandalizi yako namna gani?
Salam alaikum. Je vous remercie de m'avoir accueilli ici, de nous avoir accueilli l'équipe Télécom en Tanzanie. C'est un sincère remerciement. Hein, asante sana, comme on dit au Swahili. Hein. Et déjà, je suis pas le coach principal. Je suis l'assistant du coach. Le coach est tombé malade ce matin, après l'entraînement, après avoir fait notre entraînement, et il m'a légué d'aller à la conférence. Et Inch'Allah, demain, il y aura le match de la confrontation entre l'équipe de Yanga et notre équipe. Et Inch'Allah, ça va c'est bien se passer, Inch'Allah. Hein? On est une équipe modeste et on respecte l'équipe de Yanga, c'est une grande équipe. Et Inch'Allah, le match, on espère, Inch'Allah, de gagner, Inch'Allah. On est venu ici pour la victoire. Vas-y.
Salamu alaikum. Anasema anashukuru sana kwa mlivyotupokea, na anasema yeye sio kocha mkuu, yeye sio kocha mkuu, kocha mkuu anaumwa na akamchagua yeye kama aje kufanya press conference, lakini ni msaidizi wake. Anasema anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, anaheshimu timu ya Yanga, ni timu kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana nayo.
Maswali? Michael. Jina na chombo unachotoka.
C'est une bonne question. Et déjà, on respecte l'équipe des Yanga, comme je disais tout à l'heure. Et c'est une grande équipe. Nous, on s'est préparé de notre côté. On est là pour les affronter. Et Inch'Allah, j'espère que la victoire sera avec nous. Ah.
Anasema kwanza anaangaliaga mpira huwa anaona, afu Yanga imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, kwa hiyo aliona mechi zote, kwa hiyo aliangalia mechi zote mbili na ameona ni kiasi gani Yanga imecheza na sisi tumejipanga kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu timu mpaka kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho inaonekana sio timu ndogo, timu kubwa.
Swali lingine?
Naitwa Sostenes Ndunguru kutoka GNT. Kocha, yawezekana ni mara ya kwanza mnakuja Tanzania. Vipi mazingira na hali ya hewa ambayo mmeikuta hapa Tanzania yanawaruhusu kuonesha kuwapa ushindani halisi Yanga kwenye mechi ya kesho?
Je pense que c'est la première fois qu'on vient en Tanzanie. Et ça va comment? Ils ont dit comme ça, ça va comment le climat
Le climat, déjà, on est venu ici il y a presque 3 jours et on s'est adapté un peu. C'est vrai que l'air est un peu humide et pur, c'est sec, mais on s'est adapté. Ça va, ça peut s'arranger.
Anasema kweli hali ya hewa ni tofauti kidogo na Djibouti. Hapa kuna baridi kwa sababu Djibouti jua ni kali sana, lakini haitatuzuia kuweza kupambana na Yanga kwa sababu tuna siku kama 3-4 tupo hapa, yaani tunajitahidi, tumeshazoea.
Yes.
Yes, naitwa Jadu kutoka Mpenja TV. Swali kwa coach. Umezungumzia kwamba ni mwakilishi wa kocha kwamba hayupo vizuri kiafya. Tutanabahishie kwa wachezaji wengine, lakini pia benchi la ufundi, hali yao ipoje? Wote watakuwepo katika mchezo wa kesho?
Le coach n'est pas bien, sa santé n'est pas bien. Pour les autres joueurs, ils sont comment? Ils sont tous prêts, il y a des joueurs qui sont malades.
Alhamdulillah, déjà, le coach, Inch'Allah, pour demain, avec l'aide de Dieu, Inch'Allah, il sera présent. Le coach, les joueurs, Alhamdulillah, déjà, ce matin, le commissaire est venu nous voir pour essayer de voir ce qu'on avait un problème. Si certains joueurs étaient un peu mal à l'aise ou bien autre chose, mais ça va, alhamdulillah, les joueurs seront prêts pour demain, Inch'Allah, même le coach, Inch'Allah.
Upande wa wachezaji hakuna hata mchezaji mmoja anaumwa, lakini tuna mapungufu kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji wenyewe, mmoja ana kadi nyekundu na mwingine alifungiwa mechi moja, yaani hao hao wawili tu ndio hawatocheza.
Swali la mwisho kwa kocha. Sawa, twende kwa upande wa wachezaji. Mmejiandaa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu tunajua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga, manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga, tunajua ni timu kubwa na tumejiandaa vizuri juu ya kukabiliana nayo.
Swali kama yapo kuhusiana na mchezo wenyewe.
Naitwa Maria Cheto kutoka TBC. Amesema hapo, amenishtua kidogo kwamba baadhi ya wachezaji ni kama wanaishabikia Yanga. Sasa itakuwaje mnakwenda kucheza na ni kama wapinzani wenu ya kesho, itakuwaje?
Kweli kuna wachezaji wanaoshabikia Yanga na kuna wengine wanashabikia Simba vile vile. Nilisikia kaka. Kwa hiyo uwanjani hapata kwa ushabiki, kwa sababu sisi kuna venye viongozi wametuahidi tukiweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi, maana ushabiki ni pembeni, tutapambana tuweze kufunga inshallah.
Swali lingine? Swali lingine?
Swali kwa naitwa Noel Binde, Wasafi Media. Tumeona Yanga imefanya vizuri msimu uliopita na imefika hadi fainali. Nyinyi ni timu ambayo bado haijafika mafanikio hayo. Hiyo inawapa pressure kwa namna gani kuelekea pambano ya kesho, kwa sababu tayari Yanga ameshakuwa giant kwa ukanda huu kwa mafanikio ambayo amepata msimu uliopita. Nyinyi kama wachezaji na benchi la ufundi mnawaandaa vipi kuelekea katika pressure za kesho? Kwa sababu kuingia kawaida automatically mchezo umepoteza kwa historia, lakini kimchezo mpaka dakika 90 kuisha, mnaandaliwa vipi kisaikolojia na mpaka sasa hivi mnaiona vipi Yanga kuelekea hiyo?
Naam. Ukiangalia statistic ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga ipo juu sana kuliko sisi, lakini mpira wao uchezeki mdomoni, miguu ndio inacheza uwanjani, mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu, tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anayajua. Tusubiri kesho inshallah.